Vijana wangu, ibada imekamilika, lakini nataka kuambia kitu kimoja. Nimewateua nyinyi watatu ni kwa sababu Mungu amenionyesha mambo makuu juu yenu. Mungu amenionyesha jinsi ambavyo mnapata shida. Mungu amenionyesha jinsi ambavyo mna shida na fedha. Kwa hiyo mimi kuwateueni nyinyi ni kwamba mna bahati kubwa sana. Mna bahati. Cha msingi naombeni mnisikilize kwa makini ili tuweze kwenda sawa na niweze kuwakomboa na umaskini. Kwa kazi nitakayowapa, basi umaskini utaenda kuisha. Naelewa kila kitu na Mungu amenitumia mimi kuhakikisha kwamba ninyi mnafanikiwa.
Mchungaji, sisi tunashukuru sana kwa kuweza kutambua jambo hili. Ni kweli kabisa kwamba sisi tunateseka na tunatafuta pesa hatupati, mchungaji. Kwa hiyo kama umeweza kuonyeshwa jambo hili na Mungu, basi tunaomba utusaidie ili tuweze kufanikiwa na sisi. Tunateseka sana mchungaji, tusaidie, na tupo tayari kabisa kufanya hiyo kazi.
Yaani mchungaji, kama alivyosema mwenzangu hapo, yani ni kweli kabisa, kama Mwenyezi Mungu akuonyesha kwamba sisi tunapitia shida, ni kweli kabisa na tupo tayari kabisa kuifanya hiyo kazi. Wewe weka kazi mezani mchungaji, sisi tunapita nayo tu. Tutaifanya vizuri tu ili mradi tuweze kujikomboa kimaisha na sisi.
Msijali kabisa vijana wangu, yani hilo limeisha. Sasa naombeni mnisikilize kwa makini. Kazi yenyewe ni hii hapa. Nataka kila mmoja awe anamridhisha mke wangu. Yaani hiyo ndo kazi ambayo nyinyi mtakuwa mnaifanya, ambapo kila mmoja atakuwa anafanya hivyo mara moja kwa wiki, na mwisho wa mwezi nitawalipa shilingi 500,000.
Huyu mchungaji atakuwa amechanganyikiwa nini? Yaani anataka kutulipa hela yote hiyo alafu tukampelekee moto mke wake. Inawezekanaje? Atakuwa mke kweli au msukule? Vijana wangu, mbona mnatoa macho kwa wasiwasi? Nilichowaambia ndio uhalisia. Hiyo ndo kazi yenyewe ambayo nyinyi mtaifanya na nitawalipa hiyo shilingi 500,000 kila mwezi, na kazi mtafanya mara moja kila wiki. Lakini malipo haya yatafanyika endapo mtakuwa wasiri. Jambo hili linapaswa kufanyika kwa siri sana, hampaswi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo malipo yatakuwa mazuri tu, msijali, na fursa nyingi zitaendelea kufunguka kwenu. Mchungaji, yani kiukweli hela ni nzuri sana, lakini kazi yenyewe ndio inatisha. Inawezekanaje sasa wewe unaturuhusu sisi tukamridhishe mke wako? Inakuwaje baba? Vijana, hampaswi kuwa na wasiwasi. Kazi yenyewe ni nyepesi sana na mshahara wake ni mkubwa. Nyie hamtaki kuondokana na umaskini? Du, huyu mchungaji noma, lakini hii kazi lazima nipite nayo bwana. Ukiangalia hapo nina upwipwi, wanawake wananikazia kwa vile sina hela, alafu bahati kama hii hapa tena unaletewa mke wa mchungaji na hela juu. Mimi napita nayo. Napita nayo, washikaji wangu kama wanazingua shauri yao, ila mwaka huu lazima nitajirike. Baba mchungaji, sisi tunakushukuru sana, yani tunakushukuru kwa hii kazi. Mimi kwa upande wangu hapa, mimi nipo tayari kabisa kuifanya, sina wasiwasi hata kidogo baba. Mimi nitaifanya fresh tu. Vizuri sana kijana, napenda sasa vijana wenye confidence kama huyu. Napenda wote muwe hivi. Unajua mpaka kupelekea mimi nimewateua, manake tayari Mungu alinipa maono kwamba mnahitaji msaada. Sasa msije mkapoteza bahati hii, msikubali kabisa hizi pesa zikaenda kwa wengine. Lakini hakikisheni makoromeo yenu yanatunza siri, hakikisheni vifua vyenu vinatunza. Hakuna kutoa siri hii mahali popote, na endapo mkienda kinyume, basi mtakuwa mnatafuta mengine. Tafadhali sana muwe na siri juu ya jambo hili. Mungu wangu, ni mambo gani haya tena jamani? Yaani ni mara yangu ya kwanza kuja kanisani na kukutana na mambo kama haya kweli. Mungu, mimi nilikuja hapa kukuomba ili nipate kazi nzuri, nipate hela. Sasa ni mambo gani haya kwa kweli jamani Mungu? Yaani nikifanikiwa kutoka hapa salama, yani sitarejea tena. Nikitoka hapa salama tu, siwezi kurudi kwenye mikono ya huyu mchungaji. Siko tayari kufanya hiki anachotuagiza. Mungu, nisaidie nitoke hapa salama. Sitarudi tena. Basi nina imani kila mmoja hapa amenielewa. Sasa tuondoke nyumbani, na atakayeanza wiki hii ni Sele. Sele, wewe utaanza wiki hii, alafu wiki inayofuata nitawaambia ni nani ambaye ataenda kumridhisha mke wangu.
Guy, today I train my legs.
Huyu si Selemani huyu amekaa kwenye gari kabisa. Si Sele huyu. Oya Sele mwanangu, naona umeamua kabisa kukaa kwenye magari ya watu. Angalia kishundu kisije kikanasa hapo. Mbona umetulia hapo kama vile la kwako? Mwanangu kichupa mwenyewe na kuona tu. Wewe unasema nimekalia gari la watu, mbona gari yangu hii? Kwa tumepewa dili la maana na mchungaji afu umeleta mapozi, mwisho wa siku umetoroka. Mwenzio mimi nimeingia siku moja tu kazini, ni cheki hapa mambo safi nini, ndinga kali, mipesa kibao. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe hapo unasubiri nini kwanza? Nikupe hata lifti. Wewe si umekata kazi? Si umekata kazi mwanangu? Mambo mazuri huku. Yaani mwanangu nisikufiche, njaa inaniuma kichizi yani. Tangia jana sijala kitu chochote, yani nipo ubao mbaya kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia yani ile dili ilikuwa la serious kabisa kiasi kwamba umetajirika ndani ya wiki moja tu? Vipi uko lakini naweza kwenda na mimi manake kwa ile dili aisee nilipata hofu, lakini kwa mafanikio haya lazima na mimi niende aisee, kwa sababu naona kama nateseka. Mwanangu kichupa, punguza hofu mwanangu, wewe punguza hofu. Yaani wewe unauliza panaendeka tena wakati unaona mambo safi. Yaani pangekuwa paendeki manake usingeniona mimi. Mimi nimeenda fresh nini kama unavyoona hapa, gari safi, kila kitu safi. Kwa hiyo kama unataka kwenda kule, nitakupeleka tu pale ukaongea na mchungaji, umwambie umekubali kazi. Basi ukiingia ukipiga show yako moja hapo, unapata hela yako ya maana kabisa. Na wewe kesho kutwa hapo utakuwa unatembelea gari mwanangu. Basi wewe fanya hivyo, angalau nikaonana na huyo mchungaji ili niendelee na kazi aisee. Yaani mtaani kugumu sio poa. Nimetafuta kazi yani hapa wiki nzima, yani hamna kitu yani. Yaani kugumu sio poa. Na hayo ndo maamuzi ya mwanaume basi, sio unaleta mapozi kama demu. Unataka uvae vi-t-shirt hivyo vya maua maua mpaka lini wewe? Si unaona sisi tumetinga pamba kali nini, macheni makali eh? Kiatu safi. Yaani tunavutia, yani tunakuwa ma handsome boy. Sio unavaa vi-t-shirt fulani vina miti miti. Mwanangu unazingua. Usijali bwana, mimi nishakuelewa. Nimeshakuelewa na nitafanya hivyo. Basi fresh, ingia kwenye gari hapo nikusogeze. Utajiri, utajiri, ai, utajiri, utajiri, ai mama, utajiri hapa lazima mwanangu.
Jesus. Jesus.
Toba Maulana, hivi macho yangu yanaona au nitakuwa naota? Wewe si mchungaji wewe, umefikaje nyumbani kwangu na mlango ulikuwa umefungwa? Hata nilipoingia hapa mlango umefungwa. Umeingiaje nyumbani kwangu?
Guy, today I train my legs.
Tulia kijana, hata usiogope, macho yako yanaona vizuri. Ni mimi hapa mchungaji. Nimekuja hapa kukupa hongera kwa kukubali kufanya kazi na mimi. Baada ya wewe kukubali tu, mimi nilitambua hilo na ndio maana nimekuja hapa kukupa pongezi zako. Kwa hiyo naomba kesho uje ofisini. Yaani kusema kweli baba mchungaji, nimepatwa na hofu sana. Yaani hata hivyo bado nina hofu, ila nitakuja ofisini kwako. Yes, fanya hivyo kijana, kwa sababu hata hivyo kesho ilikuwa ni zamu ya yule mwenzako, lakini itabidi uanze wewe. Nadhani kama umefanikiwa kumuona Sele, utakuwa umeelewa maana halisi ya nini ambacho nilikuwa nakiongea siku ile. Na kama utakuja hiyo kesho na ukaifanya kazi kwa ufasaha, basi kuanzia hapo utaanza kufanikiwa kijana.
Jesus! Jesus. Jesus.
Mungu wangu, ina maana huyu mchungaji kumbe ni mchawi. Kweli nimekwisha. Yaani huyo mke wake atakuwa ni mke kweli, itakuwa ni msukule hii. Yaani ananitisha, lakini lazima niende nijue ni kitu gani kinaendelea huko. Nitaenda tu hivyo hivyo, sina shida na hela, sasa nitafanyaje? Ila mambo yanatisha, sio poa. Ni noma sana. Yaani hata hamna kubadilisha nguo yani. Ngoja niende kwanza huko nikajue nini kinaendelea. Acha niende, lazima nikaze roho mtoto wa kiume.
Guy, today I train my legs.
Sinahitaji mafanikio bwana. Kaza roho, kaza roho kichupa, yani lazima tufanikiwe. Yaani hapa nikienda nikimkuta huyo mshangazi, yani nitampa miuno hiyo mpaka yeye mwenyewe atadata. Yani nataka adate kiasi kwamba ataongeza pesa nyingine. Yani lazima nijikaze bwana, mimi ni kidume.
Kitoweo, naona kitoweo changu umefika. Karibu sana kijana, karibu sana.
Kitoweo tena? Huyu mshangazi anasemaje? Yaani angejua tu nilivyompania asingeniita kitoweo. Yaani yeye ndo kitoweo changu leo. Yaani atakoma. Asante sana mama mchungaji, nimeshakaribia na niko tayari kwa kazi ambayo mchungaji alinielekeza.
Vizuri sana kijana, yaani nyie vijana ni waelewa sana. Yaani nafurahi sana, nafurahi kusikia kwamba umeelewa kabisa kile ambacho mchungaji alikuelekeza. Haya, karibu sogea huku, karibu sogea hapa kitandani.
Jesus! Jesus. Jesus.